Bwana mtu wa Mungu, hapa hivi naomba tuweke mambo sawa kabisa, naomba tuweke mambo sawa kabisa. Jana baba yetu wa kiroho amekuwa maeneo ya Nairobi. Sasa kama ulifuatilia vizuri, chaneli nyingi sana zilikuwa zinahutubia matangazo direct na moja kwa moja live bila chenga kabisa. Lakini sasa wakati baba yetu wa kiroho anaingia, alikuwa very humble, humble guy. Aliingia na Bishop Pius Muiru, walikuwa very humble sana. Unaona bwana. Sasa cha ajabu kabisa, Wakati wa grand entrance hakuna mtu yoyote alimsogelea, hakuna media yoyote ilimsogelea, hakuna takataka ya aina yoyote ilimsogelea. Unaona bwana, hizi media kubwa kubwa, na ukumbuke hizi media kubwa kubwa zilikuwa KBC, zilikuwa Citizen, zilikuwa media zote unazozijua international zilikuwepo jana kwa Benny Hinn, na hata leo still zipo. Sasa hawakumhoji hata kidogo, wala hata hawakumsogelea, wala hata hakuna mtu alikuwa anataka kupokea uponyaji pale wala nini. Hakuna mtu alikuwa ana haja na PASTOR EZEKIEL ODERO hata mmoja, mtu wa Mungu nakwambia live. Unaona bwana. Sasa mimi kinachonishangaza ni kimoja, kwamba media sawa, kwa sababu huwezi niambia kwa crusade alikuwa lake, kwa hivyo hapaswi kuhojiwa. Huwezi niambia kitu kama hicho, siwezi kuamini. Kwa sababu gani? Harrison Ng'ang'a si alikuwa na si alihojiwa? Pastor Ng'ang'a si alipata ka interview fulani hivi kadogo kadogo hivi, hata kama ni channel ndogo? Si kuna wale mabishop wengine pia walihojiwa hojiwa pale before waingie kwenye grand entrance yenyewe, lakini Odero hawakumhoji hata kidogo. Na sasa basi hapa kitu muhimu sana, kitu ambacho ni cha umuhimu kabisa ni kwamba wanangoja tu mabaya yakishakuwa ndio wanaanza kuandika mabaya yoyote tu, yani hata sio mabaya, yani habari yote tu ambayo itakuwa imegusa kidogo, wanaanza kuirusha, wanaanza kuipaisha, wanaanza kuijazia mambo ya uongo uongo, wanaanza kuijazia kila kitu yao wao wenyewe wanaojua. Lakini kwenye issue muhimu kama ile hakuna mtu alimuongelea, hakuna mtu alimsogelea PASTOR EZEKIEL. Na video nimekuwekea mbele, mtu wa Mungu. Sasa naomba uchukue dakika yako moja, usione kama ni maneno yangu nimetunga, usione kama ni mimi tu nimeamua kuongea story kama hizi kwa ajili ya kuchonganisha, au labda nimekosa content na mambo mengine kama hayo. Nimekuwekea video live mbele, tazama kuanzia tukio la mwanzo kabisa kwenye grand entrance na tukio la mwanzo kabisa wakati anapanda ndege PASTOR EZEKIEL, wakati ameanzia Mavueni mpaka amefika Nairobi. Nimekuwekea matukio yote direct. Chukua muda wako mwenyewe, tazama matukio hayo live kabisa. Tusichoshane sana, sitaki nikuchoshe sana mtu wa Mungu. Chukua, tazama, chukua dakika moja au mbili, tazama mwanzo mwisho, alafu uniambie mimi ninachokizungumza ni kipi, na uniambie umejifunza vipi, na uweke comment yako chini hapo, uniambie inakuwaje. Chukua dakika yako moja, mtu wa Mungu, tazama matukio hayo nimekuwekea live kabisa. Asante sana, God bless you, I love you so much.